نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi, neema ya kutupa afya, fursa ya kuswali salatu Jumaa na hapa kuja kusikiza khutba za Jumaa. Kilele cha neema Mwenyezi Mungu akatupa Uislamu bila application, wa neematul Quran, na neema kuletea maneno yake matukufu ya Quran Karim yaliyojaa hidaya, yaliyojaa miujiza. Ndugu Waislamu, siku zote ukweli ndio wenye kushinda na urongo hujaribu kuvuta ukweli, lakini urongo hushindwa siku zote. Ukweli ndio unashinda urongo wakati wowote. Kwani ndugu Waislamu, wakumbuka kwa Uislamu ulipoingia Makka, namna gani Waislamu walipokewa, walichukuliwa. Je, walipawa tende na dhahabu na zawadi? Hakupawa. Ilikuwa shida kubwa sana, mateso na kuuliwa. Wamjua Sumaya mke wa Yasir aliteswa na Makureshi, Abu Jahal na kina Umaya waliteswa vibaya sana. Bilali alikuwa akiwekwa na Umaya katika mchanga, kama sasa unaona Nairobi ule mchanga, jua leo limetoka na mchanga uanza kuwa moto. Haje huo mchanga wa Makka kwenye jangwa, temperature imefika 40 degrees, hapa ni 30 tu, na mchanga ushashika moto, awekwa kwenye mchanga, anateswa na jiwe zito limewekwa juu ya kifua chake, akiomba kufuru, akisema la, sikufuru, ahadun ahadun rabbun samadun. Sumaya naye mke wa Yasir vile vile anawekwa katika jua, ateswa mpaka mwisho akauliwa kifo kibaya sana kichafu, hata siwezi kuambia. Na mumewe Yasir, mume wa Sumaya, na akauliwa hivyo hivyo. Mtume alikuwa akipita akiona wateswa, akiambia sabran ahla Yasir, mawaidhu na janna, subirini familia Yasir, tutakutana peponi. Waislamu watindwa, wauliwa, wateswa. Angalia ndugu zetu Gaza vile vile, utadhani Mwenyezi Mungu Uislamu auleta leo Makka, wateswa vile vile na kuuliwa vifo vibaya vibaya Gaza na area nyingine za Palestine. Isitoshe, Mtume na sahaba wote walifukuzwa wakapelekwa katika Shaibi Abu Talib, wakatupwa katika jangwa, ukawa mukataa, wakakatiwa, hakuna maji, hakuna tende, hakuna shairi, hakuna chakula kikiingia, si siku moja wala wiki moja, miaka 3 wateswa. Maswahaba wakaanza kula majani kama mbuzi, kwa kuwa hakuna chakula.
Si kwa kupenda, kwa kuteswa. Na kama mjuavyo, sisi si mbuzi, hatuna wale bakteria katika tumbo wa kudigest majani. Kwa hivyo baada ya miaka 3 ya balaa, waliporudi Makka, ndani alipokuwa Abu Talib, kwa vile ni mzee alikufa, hawezi. Utaishi vipi kwa kula majani kwa miaka 3 katika jangwa? Na mtu si mbuzi, hana bakteria katika tumbo lako kudigest kama vile mbuzi. Mwenyezi Mungu ametia bakteria katika matumbo yao ili wanaweza kula majani. Wao binadamu akafa. Khadija, bibi Khadija bintu Khuwailid, naye alikuwa mtu mzima, wakirudi Makka akafa naye. Mtume Muhammad akakosa mlinzi wake wa nyumbani ambaye ni Bi Khadija, sapota ambaye alikuwa akimsaidia kule nyumbani, akafa. Abu Talib ambaye alikuwa akimsaidia Mtume na kumlinda nje, pia naye akafa. Mtume Muhammad viguzo viwili hivi vya nyumbani na nje vikashanguka, vinkufa. Ndio ukaitwa ule mwaka amul huzni, mwaka wa huzni, wa masikitiko. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwonyesha imani mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akamweletea riwaza, consolation, kumpoza moyo wake. Kwanza alimteremshia surati Yusuf min alifiha ila yaiha, alimteremshia surati Yusuf. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ukiwa na huzuni, ndugu Muislamu, soma surati Yusuf, itapunguza huzuni zako, kwa vile visa cha Yusuf katika surati Yusuf na katika sura chache ambazo zishuka nzima, min alifiha ila yaiha, toka mwanzo mpaka mwisho la kwanza. Kisha vile vile Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kumpoza moyo Mtume Muhammad akamtukua fi Isra wal Miraj, safari kubwa kwenda Baitul Maqdis, kisha ila samaa ila fawqa sab'i samawat, akampeleka juu mpaka mbingu ya saba na mwisho huko Miraj, kumliwaza Mtume Muhammad. Angalia ndugu zetu wa Palestina, watu wa Gaza vile vile wamekatwa chakula, wamekatiwa maji, hapati maji na vitu vyote. Wao pia angalia, kama kina masahaba wakati wa Rasulullah, wao wala majani kama moja wapo, majani hawezi kumtosheleza binadamu. Angalia tena, kwa hivyo utaona siku zote hii, lakini mwisho ilikuwa nini? Hivi vita baina ukweli na urongo, vita baina Uislamu na ukafiri. Uislamu ulikuja ukashinda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajafariki dunia, ilikuwa yote jazira Arab ilikuwa yote ishasilimu, na akaiteka Makka, wakaregesha katika nini mkono wa Uislamu. Na vile vile ndugu zetu wa Palestina waitetea Baitul Maqdis ula alqiblatain, watetea msikiti mtukufu katika ile misikiti mitatu, na ndio kibla cha kwanza Waislamu walipokuwa mwako mwanzo wa Maka na Madina walikuwa wakielekea Baitul Maqdis kabla hawajaelekea Makka na Alkaaba. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunataka kukumbushana hijratu nabii, kugura Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka ila Madina mpaka Madina, kwa sababu mwaka wa Kiislamu unaingia juzi juzi, miezi 2 iliyopita tu Muharram ilipoingia, haipiti miezi, haizidi miezi 2 na nusu. Walikusanyika wale makafiri katika Darun Nadwa, walikuwa na kiparlamenti chao cha upuzi, wakakusanya, tufanye nini huyu Muhammad? Mmoja akasema ihbisu, fungeni, tie kamba, tie jela. Siku zote Ibilisi huwa wanaona katika mashikio yako.
Anakushawishi katika mashikio akwambia fanya baya, fanya madhambi. Lakini siku ile Ibilisi hakusema katika shikio, alikuja nafsuhu, alikuja kama binadamu, Sheikh min Najd, alikuja kama chief kutoka Najd. Najd ni katika center of Jazirat al-Arabia, center of ile Jazirat al-Arabia, katikati ya Uarabu. Akaja kama mtu akasimama akasema, laisa min rai hadha, asema hii si rai, huyu Muhammad mkimkata, mkifunga kamba mkafunga katika chumba, wajua huyu ni mchawi, atavivia tu zile kamba zake zitayayuka, zitakatika, atakimbia. Akasema mwingine, utrudu, fukuzeni Muhammad, toeni hapa Makka. Iblis alisema mimi siku zote natafuta chance ya kumua Muhammad, leo nayo, kwa hivyo nitakuja mwenyewe kindikindiki, sio nifunzie katika masikio. Akasimama tena Ibilisi, hamu yake ni kumua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laisa min rai, ukimfukuza huyu atakwenda mji mwingine, kule mji mwingine mwajua maneno yake ni kama ya uchawi, atawazoga wale watu wa nchi nyingine wote watakuwa Waislamu, kisha watakuja hapa Maka wataua nyinyi nyote, ala kabrati abikum, ala bakrati abikum, ataua nyote hapa Maka. Kisha kama Abu Jahal akasimama yule jahili yule mjinga, nakhtaru min kulli qabila shaban qawiyan tariyan, nakhtaru majmua fatiyan, tutachagua katika kila family ya Makka mtoto shabu mzito muscular bodybuilder mwenye nguvu, tutampa kila mmoja upanga ambao wakata sana, tumeunoa vizuri, kila mmoja tutampa upanga. Yakifuna ala babihi faidha arada Muhammadan yakhruja inkadhu alayhi bidharbatin wahidatin kasaifin wahid, akitaka kutoka Muhammad kutoka chumbani kwake watamvamia kama wale mbwa mwitu, moja toka upande mmoja toka upande ule, kata shingo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatkalasna minhu ila al-abad, tutakuwa tumemaliza. Wayantashiru damu baina alqabail, damu yake itakuwa imeenea katika kila kabila ya Makka. Falan yadha Banu Manaf illa bidia, kabila ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Banu Manaf, lazima wakubali dia. Watafanya nini? Watachukua kisasi. Wao ni kabila moja na kabila ya Makka ni 30, vijana 30, shab shab kawi, vijana wenye nguvu kila kabila. Ataweza Banu Manaf kupigana na kabila 30? Hawawezi. Fala yardha illa bidia, watakubali kuchukua dia. Dia ni blood money, na dia ilikuwa siku ile ni ngamia 100. Tutampa ngamia 100 Banu Manaf, kwisha, tutakuwa tushamaliza Muhammad, tutakuwa tushamuua Muhammad, tutakuwa tushamaliza Uislamu, tushaua Uislamu. Jahil huwa yadhunnu an yaqdi ala dini anzalahu Allahu min fawqi sab'i samawati, alikuwa akifikiria kuwa ataimaliza Uislamu ambao Mwenyezi Mungu ameiteremsha kutoka juu ya mbingu saba huko mpaka hapa kwetu. Wa Muhammad wa yakhruj la yubsirunahu la yarawnahu, na Mtume Muhammad atoka usiku, wale vijana wote wako mbele, upanga umeshika hivi, la yubsiruna, hamuoni, la yarawnahu, hawezi kumkodolea macho wakamwangalia. Fa innaha la ta'mal absar wala ta'mal qulub allati fi sudur, asema Mwenyezi Mungu si upofu wa hayo macho, bali upofu wa moyo na ubongo, kwa sababu haya macho ni kama kamera tu, yatupa picha tu, lakini ile picha haijui huyu ni Salim, yule ni Umar, yule ni Ali, haijui. Ni ubongo ndio kwambia yule ni Ali.
Ni moyo ndio kwambia yule ni Salim. Akapita Mtume Muhammad, wa huwa yahthu thurabi fawqa ruusihim, na yeye alikuwa akitupa mtanga juu ya vichwa vyao. Wayuraddid, alikuwa akiripiti, wajaalna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fakhshaynahum fahum la yubsirun. Alikuwa akiripiti, asema Mwenyezi Mungu tukajalia kizuizi mbele yao na nyuma yao, fahum la yubsirun. Walikuwa hamuoni. Mtume Muhammad apita tu salama salimina, akaenda kwa nyumba ya Abubakar. Wakifika nyumba ya Abubakar, Abubakar afurahi kwa yeye atakuwa sahibu rasul fil hijra, kwa yeye atakuwa kwa kipenzi cha Mtume katika safari yake kutoka Makka ila Madina. Wakaenda mpaka Ghari Thaur. Angalia Mtume vile vile yuko amepawa neema zote na Mwenyezi Mungu, lakini afanya zile tactics of war, zile hila za vita. You know, Makka, Madina, mwajua Madina iko north, kaskazini huko, yeye akaenda kusi, south, ili kuwadanganya wale wa Makureshi wakifuatia wasiende waende north kwao, wasijue kama kuna south, maanake Ghari Thaur iko junub, in the south. Wakaenda kule Ghari Thaur wakaketi siku thalatha layali, masiku matatu wakapumzika. Ile fujo lile la Makka, mshikeni Muhammad, mshikeni Muhammad, muweni Muhammad, likapungua. Lakini vile vile Makureshi wakafika pale kwenye Ghari Thaur, na Abubakar angalia maguu yao yale ya Abu Jahl ya Umayya yote yako pale mbele. Akamwambia Mtume Muhammad, lau nadhara ahadun tahta qadamai la raana, amwambia Mtume Muhammad, lau mmoja wao angalia maguu yao wakituona sisi, maanake ile ghari ile cave ile pango ilikuwa haiko juu, ilikuwa kwa chini. Sasa leo kama tazama maguu yako utaona yule Muhammad yule Abubakar, lakini amuoni hii. Ndio Mtume amliwaza Abubakar, amwambia ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma, wafikiria nini wewe? La tahzan inna Allaha maana, usihuzunike Abubakar, wewe Mwenyezi Mungu kuna sisi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wajala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Asema Mwenyezi Mungu hadha, kama katika hii aya Mwenyezi Mungu atueleza atuambia, hata kama nyinyi hamtamnusuru Mwenyezi Mungu ashamnusuru kitambo. Pale alipokuwa katika pango wakaja Makureshi na Mwenyezi Mungu akaleta malaika mmoja tu, lakini juhudi, jeshi la malaika. Angekuja malaika mmoja tu, pengine Sayyidina Jibril angetosha, angemkata kichwa Abu Jahl, angemkata kichwa Umayya, lakini alileta junudun lam tara, jeshi ambalo nyinyi hamulioni, malaika wenye nguvu. Wakaketi kisha wakaelekea zao na safari, wakaenda njia ya kuelekea Madina. Suhaib Rum sahibu dalil, naye bei wagura aenda zake Madina kukutana kipenzi chake Habib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wale Makureshi wakasimama, yeye Suhaib, jina faqiran wa zar'atan mala indana walyawma takhruju minna, yani takhruju minna maa malik, wewe mkuja hapa fakiri wewe Maka, Suhaib huna dururu, ukatengeza biashara maili mingi, sasa wenda zako na mali yako akimbia zako Madina. Akamwambia, je, nikionyesha ile mali yangu mtaniacha mimi zangu? Na alikuwa anajihami, alikuwa kuna mishale na mapanga na kila kitu, ili wasifanye mchezo naye. Akaambia haya, tupe mali. Akawapa mali, akamwambia ya mali fulani nenda kachukue. Wakamwata, akafika Baqi. Baqi ni katika vitongoji vya Madina. Alipofika Baqi, amwona Mtume wacheka, uso wa ng'ara.
Amwambia rabiha albay aba Yahya, rabiha albay aba Yahya, ile biashara ulifanya wewe na Allah imenawiri, yani wewe ni pepo tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wangojea huyo Suhaib Rum. Wangapi Waislamu ambao waweza kutoa mali yao yote kwa dini hii ya Kiislamu? Wachache sana ndugu Waislamu. Suraka ibn Malik yatruduhu Suraka ibn Malik liyaksiba miata min al-ibl. Suraka ibn Malik alikuwa ni chaka. Kama siku hizi kuna tracking ya gari unaitia, inatumia satellites ya kuambia gari yako imeibiwa, iko mahali fulani, nenda ukaichukue. Watumia satellites. Siku zile hapo kuna satellites, ilikuwa watumia macho yako, pua yako, akili yako, unajua namna ya kutafuta mtu. Na usalama ilikuwa kazi yake ni hiyo pale Makka. Kama mtu ngamia yake amekimbia, yeye Suraka aenda kumtafuta katika jangwa akamregesha. Of course utamlipa ujira. Kama mtumwa wake amekimbia, Suraka atatoka atakwenda mpaka majangwani huko akamregesha. Na leo asema atamregesha Muhammad liaksia mia min al-ibli. Manake wale Makureshi waliweka wanted. Kama siku hizi utasikia kuna mtu atakikana Amerika, ukimleta wewe utapata $1 million. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashawekewa, ukimregesha Muhammad hayyan au mayitan, ukileta Muhammad akiwa hai au ukileta kichwa chake hapo ushamkata kichwa, utapata miatan min al-ibli, utapata ngamia 100. Na ngamia 100 siku hizi ni Mercedes 100, tena zile high grade, sijui 20 million, sijui 10 million, basi utapewa 100, 100. Akaenda ataka kupata hayo ngamia, akifika ndiani anaona kadama farasi takuswali fil ardh, aona yale maguu mawili ya ngamia wa farasi wake yaingie katika ardhi ya didimia tu, na ardhi ilikuwa ngumu, lakini Mwenyezi Mungu alididimiza, akaanguka, si mara moja, si mara mbili, mara tatu. Alipoona alijua huyu Mtume Muhammad mimi siwezi kumgusa, akamwambia Muhammad, uktub li amani. Muhammad, niandike mimi peace treaty, mkataba wa amani. Je, Mtume alimwambia ya Abubakar, hakuja hapa na matunda huyu, hakuja na ma flowers, ankuja kutua sisi. Ikta rasahu, kate kichwa chake. Ati amani, amani, amani gani? Hakuja na amani huyu, alikuwa anataka kutua sisi. Mtume akumwambia, alimwambia Abubakar, uktub lahu amani, mwandikie, si ataka amani, mwandikie. Abubakar andika ile peace treaty baina Muhammad wa Suraka bin Malik. Alipokuwa andika akamwambia, ya Suraka, kaifa bika wa fi yadaika siwara Kisra. Allahu akbar. Amwambia Mtume Muhammad, amwambia Suraka bin Malik, utakuwa vipi siku hiyo wewe na vigwe bangili zile kubwa za Kisra. Unajua ndugu Islamu, Kisra nani? Kisra alikuwa kwa Malik al-Furs, he was the king of Persia, ambao siku ile ilikuwa ni super power. Ni hii Iran siku hizi inaitwa Iran, lakini siku ile ilikuwa inaitwa Persia Furs, na ilikuwa ni super power. Sasa Mtume Muhammad amwambia vile vikufu ambavyo amevaa mfalme utakuja pawa wewe mkononi wewe. Suraka ibn Malik akamwambia Mtume, madha takul, sema nini wewe? Anamwambia ndio utakuja kupata, na si bangili za chuma kama vile makalasinga wazivaa, hizi ni mijidulu na madhahabu na diamonds, jewels, pearls, lote zinjazwa na jidhahabu si nene kabisa. Ndio baada ya 25 years, baada ya miaka 25 Mtume Muhammad ashafariki, Abubakar ashafariki, Amir al-Mu'minin alikuwa Umar ibn Khattab. Jaat al-ghanaim, zilikuja zile ngawira, vitu viliotekwa kutoka vita vya kupigana na Furs na Persia. Waislamu wakaleta makabet sajada ambayo si haya kama haya ya plastic, ya silk.
Ya hariri, ma dhahabu, ma silva, yote ya mpango juu hivi, na juu ziko zile siwara ya Kisra, ziko zile bangili kubwa za dhahabu na malulu na malmasi na madiamond ziko juu pale. Umar ibn Khattab, aina Suraka? Yuwapi Suraka? Akaitwa Suraka, akaambiwa wewe ulihadiwa, ulipa promise na Mtume Muhammad utazipata hizi bangili, mimi nazichukua hizi bangili na kupa wewe mkononi. Allahu akbar! Dini wafa, hii dini ya Kiislamu yalipa, ikitoa promise itatekeleza promise yake. Mtume ashakufa, Abubakar ashakufa, Umar ampa kisiwara kisa mabangili ya dhahabu na malulu, ampa Suraka bin Malik, kwa sababu Mtume kitambo 25 years ago, miaka 25 iliyopita ashamwahidi wewe utapata hizi vitu, na leo mpawa. Sasa ndugu Muislamu, utauliza na sisi Mtume anatupa nini? Na wewe Mtume Muhammad anatupa nini? Huyu ampawa mabangili ya dhahabu haya na lulu na almasi, sisi tumpawa nini? Antupa na sisi tena, antupa kitu afdal, bora kuliko hizo bangili. Maanake bangili na dhahabu utatumia miaka mingapi? Si zitakwisha. Madiamond ukapa hata billion shilling, huyo billion shilling utaitumia kama watu hapa Kenya kazi kuiba tu, hawajui kama hata ukipaa bilioni zitakuja kuisha tu kuisha, haziendelei. Mtume Muhammad sisi asema man salla albardaini dakhala aljanna, muttafaqun alayhi, hadith sahih, maimamu wote wamkubali. Ukiswali swala mbili za baridi utaingia peponi. Hiyo ndio zawadi ya sisi, ni bora kuliko bangili za Suraka. Manake peponi utaketi miaka mingapi? Utapewa dhahabu ngapi? Utapewa lulu ngapi? Utapewa diamond ngapi? Laisa adad, hakuna hesabu. Mazuri ya peponi mengi sana, na maisha haendelei ila abad, forever. Unaendelea tu katika pepo, na kila siku ni party, tamasha, unakula vizuri vizuri, unastarehe vizuri vizuri, majumba ya madhahabu na malulu na almasi, ambayo ni bora kuliko bangili za Kisra. Sasa nini swali bardaini? Mtume anasema swali bardaini, swali zile swala za rahisi za ngumu, zile swala ngumu. Swala ngumu, ndugu Islamu, ni asri, na ya asri inakuwa katika baridi ya mtana. Kama sasa jua liko kali, lakini ikifika saa 10 hapa utaona baridi ishaanza kuingia, lishapoa jua. Na kule Maka na Madina ikishafika saa 10 huko kuendelea mbele, lile joto la jangwa huwa lishaanza kupungua baridi. Na salatul fajri ni baridi katika leili, usiku mzima kuna baridi, lakini katika alfajiri ndio baridi imezidi, ndio maswala albardain. Kwa nini kwa wakati ule mtu, kwa nini kawa ni tabu? Kwa sababu wakati wa alfajiri ule usingizi ndio mtamu sana, ndio usingizi, yale mablanketi yote yako warm, yana moto moto, hutaki kutoka katika kitanda, ukatawadha ukaenda kaswali salatu subh, salatu alfajr inakuwa tabu, ndio kusali baada swala hii ya alfajiri, tena ikiwa jamaa fi masjid. Haya na salatu al-asr, na salatu al-asr pia ni ngumu. Wajua watu wengi Maka na Madina walikuwa ni wafanya biashara, saa zile saa 10 ndio wateja waingia katika duka, mimi nitaka hii shati, mwingine nitaka hii kanzu, mimi nitaka kofia, mimi nitaka viatu, waingia tu waambie jamaa, nendeni zenu, mimi nataka msikitini, mimi nenda kuswali, funga duka. Ni tabu. Kisha halafu ukiziswali swala hizi ngumu za alasiri, ambao biashara ni tamu, na alfajiri ambao ni usingizi ni utamu, utaswali swala nyingine kina dhuhuri, kina maghrib na nyinginezo. Ushaelewa? Kwa sababu ushaswali zile ngumu, hizi rahisi utaziswali. Ndio wasema man salla albardaini dakhala aljanna, atakayeswali swala hizi wakati wa baridi wa mchana na usiku ataswali swala nyingine kisha ataingia peponi, na hiyo ni bora kuliko siwara ikisi, kuliko bangili zile alizopata. Na Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam alipokuwa akifanya dawa hakupewa keki wala maua. Alikuwa akienda huko ambaye sahir, wewe mchawi wewe, akaenda kule ambaye kahin.
Mganga wewe. Na kule akienda kule wamwambia majnun, mwendazimu wewe, unawazimu wewe. Mpaka siku nyingine wafanya sijda karibu na Kaaba, wakaleta ile madamu ambayo yalitoka katika ngamia aliharibu mimba, na mtoto yule wa mtoto wa ngamia ameoza anuka na uchafu uchafu wote na madamu, wakamiminia juu mongo yake. Binti yake akaja yualia, akamfutafuta Mtume akaweza kuinuka akamaliza sala yake ambayo alikuwa sali Kaaba. Huyo Mtume Muhammad. Unajua kwa nini Mtume Muhammad ansafa namna hii, ampata tabu namna hii? Ili atupe hii dini ya Kiislamu ala tabaqin min dhahabu, ili tupate sisi hii Uislamu katika sahani ya dhahabu, na ndio tulipata. Hakuna tone la jasho ambayo tulitoa sisi kwa dini, hakuna tone la damu ambayo sisi tulitoa kwa dini. Ala tabaqin min dhahabu, tumeipata on a golden plate, tumeipata katika sinia ya dhahabu. Kwa nini? Ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakasafa sana, na ndugu zetu wa Palestina vile vile wapata mitihani kama vile walikuwa wakipata Mtume Muhammad na masahaba wakati ule. Kisha alafu watu wote walikuwa wakigura wakati wa usiku isipokuwa Umar. Umar alitoka mchana saizi kama saizi, akaenda mpaka ile club ya Makuresh, ya mashara Kuresh, enyi Makuresh, man arada an yuyatima atfalahu, yule atakayefanya watoto wake wa mayatima, wale baba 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 shakufa. Man arada an yuramila zawjatahu, yule ambaye atakufanya mke wake awe widow, awe mjani. Na yule ambaye ataka yusakila ummahu, atakayemfanya mamake alie, mwanangu ashauliwa, matozi mengi ya damu, falyalhaq bi wara hadha aljabal. Wajua Maka imezingirwa majabali, akutana mimi ana kwa ana, mpanga wake na upanga wangu nyuma hili jabali, hakuna nani atakwenda kuchallenge Umar. Akaenda mchana jiharan naharan, akagura atoka Maka aenda Madina mbele za watu mchana mzima, jua la waka, hakujificha wala usiku, na wapa challenge makafiri. Hakuna mmoja alitoka pigana naye, akafika Madina salama salimin. Lakini ndugu Waislamu, na sisi pia tuna hijra, tena ni hijra si mchezo. Mtume asema almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, yule mwenye kugura haswa siku hizi ni yule kugura dhambi na uchafu. Ikiwa ni marungi, wacha ndugu Muislamu, gura. Ikiwa ni sigara, igurie. Ikiwa ni kusema urongo, madhambi mengine yagurie, ndugu Muislamu. Hiyo ndio hijra ambayo Mtume atukumbusha. Man almuhajiru man yahjuru ma naha Allahu anhu, man yuhajiru, yule ambaye wagura ni yule ambaye agura madhambi. Sasa ndugu Muislamu, kwa hivyo utaona namna gani ile hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyojaa miujiza. Kisha vile vile tunaona vita baina haki na batil, namna gani wale Makureshi walijaribu kuua Uislamu na kuwa masahaba wote na kumaliza Uislamu wakashindwa. Ukweli siku zote nao ni Uislamu ukashinda. Na vile vile ndugu zetu walioko Palestine, waliko Gaza, vile vile watashinda insha Allah biidhnillah. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine, Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine, Allahumma dammir a'dahum ala din, Allahumma dammir a'dahum ala din. Aqulu ma tasma'un wastaghfiru li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. At-taib min adh-dhanbi kama la dhanba lahu, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.